Niliota niliambiwa kwa dream that ujipange unaenda safari kuokoa baba yangu.
Ujipange naenda safari kuokoa baba yako.
Eh, na bado sijui ni saa ngapi na sijui ni siku gani.
Yes guys, leo nimekaa. It's been a while. Nimekuwa nikipata kina Martha kama kidogo tu natoka. Lakini leo nimesema liwe liwalo. Tukiangalia nimekuja trouser juu mvua ilikuwa inanyesha, nimevaa hizi ma sandals buy kitu kidogo hapa kuje niwape. Nataka niingie juu wamenikawia sana. Nataka nifike niwaone na tuendelee, si ndio? Because wale wa mama kichwa yangu hadi nasikia nika kichwa itaruka. Ai! Simu SHOWN, SHOWN, SHOWN. Sijui oh bwana huyu oh, sijui huyu mama amekuja huku kwetu anatutafuta. Mimi nimesema leo ah ah. Au maybe siku ingine juu kichwa yangu inachoka. Niko na vitu mingi nafikiria. Nafikiria venye Antony venye tutaenda tumpate. Mimi sijui naambiwa mtume aliniambia nitafute Antony. Antony ndio huyo ile siku ameniambia pale yako mambo ni mabaya. Alafu tena sijui ni mapepo ama ni manini hizi. Kila saa nikijua tu leo tunaenda hivi, nimeshaomba hii imeisha, kitu mpya inakuja. Ai, si mjulus, si mimba, sasa si husband snatcher. Hata mimi nashangaa ni mambo gani hii. Lakini kwa yote tunaachia Mungu. Guys, na pia msisahau kulike, kusubscribe na kushare. Na msaidie kusimama na hii huduma tuweze kusonga mbele ili wenzetu tupate baraka na tupate ufalme wa Mungu ushuke kwetu. Twende tuone kama tutaona kina Martha. Eh? Saseni guys, mko namna gani? Niko mzuri. Yaani mmenikimbilia tu. Na mama ako?
Ameendea dawa kichwa.
Ameendea dawa ya kichwa. Sasa yuko kwa nyumba. Na nyinyi mmetoka, mlikuwa mnaenda, mmetoka wapi ama mlikuwa mnaenda?
Tunampeleka sasa tumerudi.
Na ndio mmerudi. So hakuna mtu kwa nyumba. Basi twende tukae hapa juu basi kabla. Hmm? Hey! Tupande basi. Yaani hii mmeniona tu mnanikimbilia na hug. Eh? Ma. Kwani mmenimisa aje? Eh? Na tunakuanga na kujanga. Eh? Kila tukae pale, tukae pale. Hmm? Hapa hapa. Kaa hapa. Hmm? Yeah, kaa hapo. Hapa kaa hapa. Eh. Niambie. Habari. Mmeshinda aje? Mmeshinda vizuri. Sasa mama, nasema mama ameenda kubuy dawa. Uko sawa hapo Kendi? Mama ameenda kubuy dawa kichwa. Nikaeni hapa ndio niwaone vizuri. Hadi naona mmekuwa wakubwa wakubwa. Hmm? Kama ni acha nikae hapo. Tafute ni nini kuje niweke hapa karibu pale. Kama hii, si ndio? Kama mimi niwaone vizuri. We, nimewamiss pia. Eh? Yeah. Martha. Si nimewamiss? Nyinyi mmenimiss kweli, lakini hivi mmenikimbilia mmenimiss kweli. Niambieni.
Tuko sawa huku shule.
Shule iko sawa? Mnasoma nini?
Tunasoma maths.
Ehe.
Tunasoma maths, English, Swahili na creative.
English, math, Kiswahili na creative. Na wewe Martha?
Tumesoma social studies, Swahili, maths
Ehe. Ehe. Ehe.
na computer na CRE.
Hizo zote. Na mnapita. Mnapata matik. Eh?
Na pia kesho ni exam.
Kesho ni exam.
Exam.
Kesho ni midterm.
Exam.
Kesho ni midterm exam. Na mmejipanga.
Na mimi nimefurahia nimewaona. Sijui mmekuwa wakubwa wakubwa, bali mimi naonanga usiku sana. Mata. Tangu last tuonane ile siku kiniambia niende sijui wapi. Tapatana na mtume. Nilienda, unajua hivyo? Nilienda nikafika.
Niliona tukaomba tukaona.
Niliona venye Vishka kidogo alikuja mbele yangu akidhani nitaingia box yake. Vishka hawezi. Na sasa kama mama ameenda kununua dawa atafanya namna gani? Kama ameenda kununua dawa ni sawa tu. Niambieni story sasa.
Tutasema stori gani?
Si mniambie shule. Najua hata watu wamewamiss. Watu wamewamiss. Najua hivyo. Watu wamewamiss sana. Watu wananiambianga, "Sean, kwani Martha, mama ya wanaendelea aje?" Leo nimesema leo lazima nifike huku hata kama ni saa hii mapema. Unaona venye mvua ilikuwa inanyesha. Naona hata leo sijavaa viatu, nimekuja na hizi. Nimekunja trouser, nimetoka pale naendanga kukaa kidogo narudi. Na mmekula? Mshakula? Mmekula nini leo?
Nilikula
Tikata.
Usiku tunakula ugali. Hatukuli ugali. Tulikula chapo
Bado mlikula chapo.
kata bado.
Kwani kata. Lakini msijali, hizo zenye mimi naleta, sasa zingine yenye napata naleta, lakini sasa leo kuna hizi kidogo hapa na maziwa na mkate, alafu nikawaletea tu bites hizo, mama akikuja tawape. Acha nifunge hapa juu. Yeah. Mimi nimefurahi leo. Yaani nyinyi mnaniona mmenikimbililia tu mbio bu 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 bu. Kama hawachipe hapo kwanza tuongee, si ndio? Na bado mnaombanga ama nyinyi mkae tangu mmelia muombe?
Tunaombanga.
Bado mnaomba? Eh? Bado mnajua Mungu mbele? Na mnamwombea mama kichwa iache kuuma? Mlimwombea? Wewe ulimwombea aje Kendi?
Nilisema Mungu naomba mamangu arudi, si arudi vizuri, apate dawa, kuja kwa nyumba.
Na wewe Martha?
Niliomba Mungu tusaidie, mamangu ache kuumwa na kichwa akilala, apone, apate dawa katika jina la Yesu.
Na mnaombea baba yenu?
Nilisema naomba babangu arudi,
Mna
asifanikiwe kitu mbaya.
Tunaibu omba tena nisikie. Watu tunaombanga aje?
Nilisema naomba babangu arudi, na Sean asifanyikiwe kitu mbaya.
Unaomba baba yako arudi na Sean asifanyikiwe kitu mbaya. Ai, good girl, good girl. Na wewe Martha?
Mungu naomba babangu arudi, naomba utusaidie arudi, tupe usaidizi, tukipata baba yangu, tupe nguvu, tupe imani katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Naomba vizuri. Bado mko na, unajua mimi nafurahia saa zile nawaona hivi kama mnaomba hivyo na mnaweka imani. Baba yenu unajua ile siku, unajua iko siku, so kumbuka iko siku, lakini nyinyi mlikuwa, nilikuja hapa lakini mlikuwa mmelala. Ingia na mama yenu hapo nje, nikamwambia baba yenu ameniita. Nisema Sean, Sean, nataka tu kujua familia yangu inaendelea aje. Hiyo kitu ilinisumbua. Lakini sasa sijui nini inafanyika. Najaribu kusonga. Najaribu kusonga. Mambo mengi hata zingine siwezi waambia juu nyinyi ni watoto. Unaona? Mimi sijui nini. Lakini niko 100% sure tunaenda kupata baba yenu. Lazima baba yenu
Arudi.
Na mkienda shule bana mnajiombeanga kitu isiwafanyikie.
Tukiamka tunaomba ndio tukunywe chai.
Mkiamka mnaomba ndo mkunywe chai na shule.
Shule huwa tunaomba.
Nasema damu ya Yesu iwatakase, iwalinde, iwapatie ulinzi. Ni kweli? Sasa mama yenu kama ameenda kununua dawa, sasa sijui ameenda kununua dawa wapi. Pia sisi angekuwa ameenda hapa karibu, tungeenda hata pale yako turudi na yeye. Kila mimi nimefurahia sana. Unajua kuona hivi hadi nasikia roho yangu leo, nasikia roho yangu imeinuliwa. Ama nyinyi msikii kitu? Mimi nasikia raha. Yaani nikiwa sasa hivi nawaona tu hivi, naona mna smile, mmewaka waka. Naona Kendi. Nasikia vizuri. Anasikianga raha. Yaani nikiwaona hivi, ai nasikia raha sana. Najua Mungu anafanya mambo. Hata kama napitia mambo magumu, hata kama napitia mambo magumu, lakini Mungu bado amesimama na nyinyi, amesimama na mimi, bado anazidi kutulinda. Unapata? Sababu najua sasa mambo ya Vishka imekuwa ngumu. Lakini tunajua tunaenda kuimali, si ndio? So sisi tuzidi kuweka imani. Kwa sababu mambo inaenda Kendi, nikikwambia vitu unapitia hapa nje. Sasa hivi
Nilikuwa naenda
uliona nikipigwa. Ai, hata usiseme. Hiyo siku nilipigwa, watu wananipiga bana. Sasa wewe ndio ulinidirect hapo, hiyo ya kwanza. Nikaenda hapo. Kufika hapo kuna watu wako pale. Wananiambia natafuta nini? Ati hiyo ni shamba yao. Naambia hapana, mimi kuna mtu natafuta hapo. So walinipiga. Walinipiga. Hey. I think walikuwa wametumwa wanipige niwaambie siri, unaona? Ya pale muko na ni nini natafuta. Lakini bahati Mungu alifungua njia, si nilitoka mbio. Wewe hata mbio nilienda hata singesimama. Kwa sababu niliona mambo mengi. Hata si hiyo tu. Ingine tumeenda Vishka, yani minyororo imefunga mtu kwa mti. Alafu huyo mtu analia. Nikamwombea, tukaomba, akapotea. Sijaimuona tena. Wewe uliona ile kuna siku nyingine pia nimetoka wa mama.
Niliona hiyo.
Unaona wamama wakifanya nini? Unaona vile mama alikuwa amenikamata. Hadi nashindwa sasa nitaenda wapi? Hadi sijui ho wanataka niwaombee. Mimi nikianza kuwaombea, nikawaombea, nikawaombea, mtume akakuja, Senta alikuja hapo, Senta alitokea, mama akafurahi kidogo kidogo, the next day sioni hawa mama. Vishka tena amewafunga. Mpaka saa hii nimejaribu kuomba hawa mama warudi. We, lakini si Walikuwa wawili na mtoto.
Walikuwa wawili.
Mmoja amefungwa huko, yeye na mtoto wake. Huyo mwingine hapo. Sasa mtoto ako na njaa, mtoto sijui nini, sijai waona tena, sijui hata walienda wapi.
Mtoto wako na ule mama mwingine.
Ilikuwa very bad, very bad. But mimi najua baba yenu tunaenda kumpata. Sasa saa hii hata tungejua, sasa mama yenu si hata angekuwa amekuja at least. Lakini najua akikuja lazima ataitana. Juu anajua nyinyi hamwendangi mbali. Lakini acha tukae kwa nyumba tumngojee hapa afike. Na sasa umesema kesho mnafanya midterm exam. Mmesoma vizuri kabisa.
Tuka revise.
Mmerevise. Na wewe Martha. Mmerevise. Hiyo iko sawa. Kama mmerevise hivyo, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa kabisa. Nafurahia namna hiyo. Kwa sababu kusoma ni kitu ya maana.
Na pia SHOWN, niliota that niliota that niliambiwa kwa dream that ujipange unaenda safari kuokoa baba yangu.
Ujipange naenda safari kuokoa baba yako.
Na bado sijui ni saa ngapi na sijui ni siku gani. Lakini hadi sijaambiwa ni wapi. Lakini nitakuwa naomba ndo nijue.
So umeambiwa nijipange, naenda safari ya kuokoa baba yako.
Na hujaambiwa ni wapi.
Na
Na hujaambiwa ni saa ngapi, na hujaambiwa ni siku gani. Na sasa umeambiwa tu mimi nijipange.
Mm.
Hey. Yaani wewe umeonyesha mimi nijipange, naenda safari ya kusaidia baba yako,
Kuokoa baba yangu.
kuokoa baba yako. Na hujaambiwa ni saa ngapi na ni siku gani. Hey. Hebu omba uambiwe ni siku gani ama ni wapi. Lakini mimi ndajipanga. Unajua wewe ukishasemanga hivyo, hata sitakangi kungojea. Unajua wewe ndio umekuwa ukiniguide kwa hii mission tangu nianze. Wewe ndio umekuwa tu ukiniguide. Hiyo Mungu kama amekwambia hivyo, itabaki basi niende nipange. Sikae tu ready. Si ndio? Na sasa nikienda kama nasema naenda hii safari, na nyinyi sasa mtabaki aje?
Tuko na mama.
Hata kama mko na mama. Unajua mimi lazima nikuwe najua venye hiyo kidogo ya kukula.
Si twende na wewe.
Sasa muende na mimi.
Sasa tutakaa huko tulale huko.
Tutakaa huko tulale huko. Nyinyi mnataka tuende tukae huko na tulale huko. Unajua sasa bado sasa hivi mweze ndio mimi niko shule.
Na pia kunanyesha nyesha, huko kunanyeshewa.
Na sasa huko ni wapi? Nipange safari. Yaani umesema mimi nijipange. Umeambiwa uniambie mimi nijipange, kuna safari ya kwenda kuokoa baba yenu. Na hujaambiwa saa, na hujaambiwa ni siku gani, na hujaambiwa ni wapi. Mungu, muoneshe tu isikuwe mahali tena naenda vita, ikuwe ni tena naenda kupigwa viboko. Hebu acha wewe omba, hata mimi nitaomba Mungu akufungulie ni wapi huko pale anataka niende. Kwa sababu unajua yeye ndio aliniambia nikaenda ile place ile ingine nikapata Vishka huko kwa ile mto. Akakimbia, unajua alikimbia akaruka kwa hiyo hata tujue alipotea. Yaani alikimbia hivi kwa karibu na giza hivi akapotea. Unajua hivyo? Kwa sababu hii sasa hii
Alikimbia akapotea tu.
Hata sijui alipotea aje. Sasa Martha, najua hiyo maono yako imefanya sasa nimeanza kuwa na wasiwasi. Na mimi siko nataka kuwa na wasiwasi. Hey! Inafanya hadi nasikia goosebumps. Hey, hiyo ni kali. Nijipange, naenda safari. Na hii safari ni ya kuokoa baba yako sasa. Lakini hujaambiwa ni siku gani na ni saa ngapi na ni wapi. Hii sasa ni hatari. Martha. Hapa itabaki nijipange.
Sasa unajua kusema hivyo, tu jiprepare. Unakumbuka siku ulikuwa uligeuza ukakuwa mtume?
Mimi nilikuja nikaona, hata sikuwa sure. Mimi niliambiwa tu na director tu, niligeuzwa nikakuwa mtume.
Unakumbuka, na unaweza pata unaweza kuwa mtume tena.
So mimi nijikue tu prepared. Mashallah.
Haujui kile itafanyika huko.
Martha. So mimi tu nikuwe tu ready. Sasa mimi nimesikia mimi naenda kukua tu ready. Ningoje.
Ndio unaweza pata ni kesho na hujui.
Hey. Sasa ndio hata nakuwa nimejipanga saa ngapi ukisema tena ni kesho.
Mimi nasema unaweza pata.
Unaweza pata ni kesho. Na sasa sijui natumwa wapi. Sasa hata kama natumwa natoa wapi fare, nafanya aje? Lakini Mungu, najua Mungu lazima atafungua njia. Juu kuna watu pia naombea. Unajua hivyo Martha? Naombea watu. Ila hata zenye nilikuwa naombea muombeange. Msiwache kuombea hawa watu. Unasikia? So amka zile majina niliwaambianga. Mkikaa mnawaombea. Au wote wenye niliwaambia na mama yenu, msiwache kuwaombea. Unasikia?
Sababu hao wanasimama na nyinyi, wanasimama na mimi kila siku. That's why unapata hamkosi kuenda shule, napatiana huko kidogo, hamkosi kupata chakula ya kula hapa, na hiyo hiyo kidogo na naleta hapa, hiyo mpe napeleka shule na hapa. Unapata? Heri mimi nikae bila. Heri mimi nishinde na trouser moja na hizi shingo zangu, lakini nyinyi mko on. Mimi hata heri nilale njaa, lakini najua wakina Martha wajalala njaa. Hata sahi kama Mungu amepanga ananipeleka mahali, Mungu pale ananipeleka, hakikishe nikienda nyinyi msibaki na njaa. Kwenye juu mvua ndio hiyo nasikia hiyo nini inakuja. Shika hii. Hiyo. Hiyo ni yenu.
Sito.
Usijali, hapo ni maziwa, ni mkate, ndio maziwa mbili, mkate, kasukari na ka Blue Band at least. Hiyo kesho. Na bites zenyu. Yaani umekumbuka. At least hata kesho kama mnaenda shule msikose kitu ya kukula, si ndio?
Nitakula basi saa hii, kesho.
Unataka kuzikula saa hii?
Nazikula kesho.
Utazikula kesho.
After nimeenda shule.
Utaenda nayo shule kule kesho. Iko tu sawa. Tushukeni, twendeni muende kwa nyumba. Twendeni. Mai nini? Shika usianguke. Iko sawa. Twendeni. Sasa hapa tuingie mvua.